ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Sayyidil Amin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin, wa ba'd. Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Bismillah, tunaanza kusoma kitabu kiitwacho Sharhu Ahkamil Haidhi wal Istihada. Hichi kitabu ala madhhabi al-Imam Shafi'i, ni juu ya madhhabu ya al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu. Nacho ni chenye kuwekwa kwa utaratibu mwepesi kwa ajili ya kuwawepesishia wanawake. Ni utunzi wa shekhe wetu Ad-Dakturu Sheikh Walid Said As-Samami'ah Al-Ash'ari hafidhahu Allahu ta'ala wa nafa'a bihi al-ibad. Na kitabu hichi walillahi alhamdu nimekikusanya mimi Salman ibn Faqih kwa ijaza yake Sheikh Walid As-Samami'ah hafidhahu Allahu ta'ala. Mtunzi rahimahullahu ta'ala amesema kwa kuanzia kwenye peji namba 4 kwenye chapa hii ya kwanza, al-muqaddimah, huu ni utangulizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kusoma kitabu hichi hali ya kutaka baraka kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, shukrani zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah, na rehma na amani ziwe juu ya bwana wetu Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Amma ba'du, ama baada ya utangulizi, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu,
Wayasalunaka 'anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin.
Wayasalunaka 'anil mahid, na wanakuuliza ewe Muhammad kuhusiana na hedhi. Almahidhi hapa mwanzo kwa makubaliano ya wanawazuoni wa elimu ya tafsiri ya Qur'ani ni kwamba makusudio ni hedhi. Wanakuuliza kuhusiana na hedhi. Qul, sema ewe Muhammad, huwa adha, hiyo hedhi ni maudhi. Anasema sahibul hawi, wasummiya alhaidhu adha, na imeitwa hedhi kwa jina la adha, maudhi, liqubhi launihi, kwa sababu ya ubaya wa rangi yake, wa raihatihi, na harufu yake, wa najasatihi, na unajisi wake, wa adrarihi, na kwa sababu ya madhara yake, ai alamihi, yani kwa sababu ya maumivu yake wakati wa kuja kwake. Fa'tazilu nisaa fil mahid, basi watengeni wanawake katika muda wa hedhi, yani wakiwa wanawake katika hedhi musiwaingilie. Na siyo maana yake kama wanavyoitakidi Mayahudi kwamba mtu akiwa katika hedhi usikae naye, usile naye, wala usilale naye chumba kimoja. La, haijuzu mambo kama hayo. Na hayo ni miongoni mwa mienendo ya Mayahudi. Mwanamke akiwa katika hedhi Au katika nifasi, inatakiwa kutomwingilia. Hayo ndiyo makusudiwa ya kumtenga, na sio kumtenga kwa kutokaa naye na mfano wa hivyo. Wala taqrabuhunna hatta yatahurn, wala msiwakurubie kwa kuwaingilia mpaka wajitaharishe, yani mpaka imalize hedhi au nifasi na wajitaharishe, hapo ndiyo itakuwa ni halali kuwaingilia. Fa idha tatahharna, basi pindi wakijitaharisha, fatuhunna min haithu amarakumullah, basi wajieni kwa namna aliyokuamrisheni Mwenyezi Mungu. Ikimaliza hedhi au nifasi wakajitaharisha, itakuwa ni halali kuwaingilia kwa sharti iwe hilo tendo la ndoa ni kwa namna aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, wasiingiliwe kwa tupu ya nyuma. Kuingiliwa kwa tupu ya nyuma ni haramu. Mwanamme kumuingilia mke wake kwa tupu ya nyuma ni haramu, na hata kumtia vidole kwenye sehemu ya tupu ya nyuma pia ni haramu, na ni haramu mambo kama hayo, na ni jambo ambalo linaonesha uchachu wa mapenzi ya mwanamme kwa mke wake, kwa sababu jambo hilo linapelekea kwanza kumpatisha dhambi mwanamke, pia linapelekea kumdhuru mwanamke kiafya. Mwanamme mwenye kumpenda mke wake kweli hafanyi uhuni kama huo. Mwenyezi Mungu amesema, inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia, wenye kurudia kwa Mwenyezi Mungu kutokana na makosa yao. Kwa hiyo ambao wameingia katika makosa hayo wakaingilia wake zao kwa tupu za nyuma, na wanawake ambao wameridhia kufanyiwa mambo hayo au kuchezewa sehemu ya nyuma, watubie kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia na anakubalia toba zao ambazo ni zenye kutekeleza sharti kamili za toba. Wayuhibbul mutatahhirin, na anawapenda wenye kujitoharisha, na anawapenda wenye kujitoharisha. Mwenyezi Mungu anampenda mja wake awe ni mwenye kujiepusha na najisi na awe ni mwenye sifa ya kutaharika, utaharikaji wa kisheria, sio kutaharika kwa kujipamba kwa wingi, sio kutaharika kwa kukoga kwa wingi tu. La, inawezekana mtu ikawa ni msafi kwa uwazi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu akahesabiwa ni mtu mchafu. Mtu haitakiwi awe kama hivyo, anatakiwa awe tahara kisheria, ajiepushe na najis na ajifunze ni vipi atajiepusha na najis, ajiepushe kutokana na hadathi na astanji kwa namna inavyotakiwa, na ajifunze ni vipi atastanji kwa namna inavyotakiwa. Na kwenye kustanji ni vizuri zaidi mtu astanji kwa kutumia jiwe au kitu ambacho ni mfano wa jiwe kama wanavyoeleza wanawazuoni wa fiqhi kwa sharti zake, kisha atumie maji, atumie vitu viwili hivyo kwa pamoja kama ambavyo wanawazuoni wanaeleza kwenye vitabu vya fiqhi. Amesema mtunzi, la yakhruju shay'un min af'ali llahi ta'ala, hakitoki chochote kuna vitendo vya Mwenyezi Mungu mtukufu, an tamamil hikmati, kuepukana na utimifu wa hikma. Bal kullu fi'lin min af'alihi ta'ala, bali kila kitendo miongoni mwa vitendo vyake Mwenyezi Mungu mtukufu, la budda an yakuna lahu hikmatun, hapana budi kuwa kina hikma. Arafnaha, tumeijua hiyo hikma, au lam naarifha, au hatukuijua. Na siyo sharti ili utekeleze jambo uijue hikma, kwa sababu baadhi ya watu wanafanya mambo ambayo mbele ya Mwenyezi Mungu inahesabiwa ni utovu wa nidhamu. Anajifanya kana kwamba yeye ndiyo Mungu, akiwa hajui hikma ya jambo hafanyi. Kwa nini sasa liwe ni haramu? Kwa nini liwe ni lazima? Akiambiwa na shekhe sijui, hapo anahesabu hilo jambo sio sahihi. Nini hajajua hikma? Kujua kutojua hikma ya jambo siyo maana yake usilifanye. Na wanawazuoni wanasema adamul wujdani la yani adamal wujud, kutopata hakumaanishi kutokuwepo. Kuwa hujapata hikma ya kitu fulani siyo maana yake kwamba hicho kitu hakina hikma. Na baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu ametuwekea pasi na kutujulisha hikma yake, ili kudhihirisha baina yetu sisi waja ni nani mwenye kumtii Mola wake ukweli wa kumtii na ni nani ambaye hataki kumtii Mwenyezi Mungu. Wale ambao ni wenye kumtii Mola wao wanatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na wanajiepusha na makatazo yake hata kama hawajui hikma ya mambo hayo.
Na hii ndiyo maana ya mtu kuitwa Muislamu na ndiyo maana ya Uislamu, alinqiyadu, kukokotea taa, kufuata tuwe yale ambayo umeamrishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata kama hujui hikma yake. Hiyo ndiyo maana ya kuwa wewe ni Muislamu. Ukijikubalisha kwamba wewe ni Muislamu, unatakiwa ufanye hivyo hata kama hujui hikma yake, kwa sababu wewe siyo Mungu, wewe ni mja. Anasema mtunzi, waqad iqtadat hikmatullahi ta'ala, na hakika imepelekea hikma ya Mwenyezi Mungu mtukufu, an yaj'ala fi nisai alhaida, kujalia kwa wanawake hedhi. Mwenyezi Mungu amejalia kwa wanawake hedhi kwa hikma zake, na huo ni mtihani kwa wao. Wale ambao katika wanawake wanaingia katika hedhi na wakajichunga katika hedhi, wakajiepusha na ambayo wanatakiwa wajiepushe nayo kisheria, na wakafanya ambayo wanatakiwa wayafanye, na ikikatika damu ya hedhi wanatekeleza ibada kama walivyoamrishwa, na hawadai kwamba eti tunasubiri ije tena hedhi. Hawa ni wenye kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na hao ni wenye kufaulu. Na wale ambao wanaingia kwenye mambo kama hayo wamejaribiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mitihani hiyo ikawapelekea wao kuenda kinyume na sheria, ole wao siku ya Kiyama. Fayajibu ala kulli imra'atin, basi inalazimu juu ya kila mwanamke tahidu, ambaye anapata hedhi, antataallama ahkama alhaidhi, ajifunze hukumu mbalimbali za hedhi. Haitoshi mwanamke kujua uchache wa hedhi, desturi ya hedhi na wingi wa hedhi, basi akatosheka na hapo. La, kuna masala mengi katika masala ya hedhi inamlazimikia mwanamke ajifunze, na kuna masala mengi katika masala ya nifasi inamlazimikia mwenye kuhusiana na nifasi ajifunze, na ule ambaye inamtokezea hedhi au nifasi au jambo lolote linalowajibisha josho kama vile kutokwa na manii au kuingilia au kuingiliwa, inamlazimikia ajifunze masala ya josho, ajifunze faradhi zake na sharti zake na mfano wa hayo katika mambo ambayo ni lazima kuyajua. Pia inamlazimikia mwenye hedhi na mwenye nifasi ajue mambo gani inamlazimikia kuyalipa katika funga na swala, na ni wakati gani itamlazimikia yeye kuilipa swala, na ni yepi makusudio ya kwamba sio lazima kulipa swala, ni wakati gani itamlazimikia kulipa swala ambayo imeanza kutoka damu ndani ya wakati wake, na ni wakati gani itamlazimikia kulipa swala ambayo imekatika damu ndani ya wakati wake. Haya na mengineyo ni miongoni mwa ambayo inamlazimikia mwanamke kujifunza. Hata taarifa mata yakunu damu nazilu haida, mpaka au ili ajue ni wakati gani inakuwa damu yenye kuteremka ni hedhi, wa madha yajibu alaiha, na ni kitu gani kinalazimu juu yake, athnaa fatratil haidhi, katikati ya kipindi cha hedhi. Inamlazimikia ayajue hayo, kwa sababu inawezekana damu ikatoka lakini ikahesabiwa sio hedhi. Kwa hiyo ajifunze, ajue wakati gani ikitoka damu itakuwa ni hedhi na wakati gani itahukumiwa sio hedhi, na inamlazimikia atekeleze ibada kama kawaida. Sio kila ikitoka damu unatakiwa ujizuie na swala na ujizuie na funga. Baadhi ya wakati ikitoka damu halafu ukawa huswali wala hufungi, unaingia katika dhambi, katika madhambi makubwa, bali ni sawa na yule ambaye ameacha swala kwa uvivu. Wewe unalingana na wale. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, ole wao wenye kuswali ambao swala zao wanazichelewesha. Hapa ni kemeo kwa wale ambao hawaswali kuswali katika wakati wake. Seuze wale ambao hawaswali katika wakati wake halafu hata kuilipa hawalipi. Na niseuze wale ambao damu inakatika halafu hawaswali, wanakaa tu bila ya kuswali. Nini nasubiri damu itoke? Haitoki, anakaa tahara halafu halipi tena swala. Na ole wao wale ambao imetoka damu na kisheria ikahukumiwa kwamba sio hedhi, lakini yeye kwa sababu ya ujinga wake kutojifunza masala ya hedhi, kutojifunza ni wakati gani damu itakuwa ni hedhi na wakati gani itakuwa sio hedhi, Na damu ikawa haihukumiwi ni hedhi, na mlazimikia afanye ibada, kwa sababu ya ujinga wake na kutojifunza kwake akakaa bila ya kutekeleza ibada. Ole wake, ole wake, ole wake. Inamlazimikia ajifunze. Wa kaifa tafalu fi salati wasiyami wa ghairihima min alibadati, na vipi atafanya katika swala na funga na yasiyokuwa hayo kunako ibada mbalimbali. Ni wakati gani anatakiwa aache, ni wakati gani inamlazimikia atekeleze, ni wakati gani ni lazima kulipa, ni wakati gani sio lazima kulipa, ni wakati gani ni haramu kuswali, ni wakati gani ni lazima kuswali. Yote haya ni katika mambo ambayo inamlazimikia mtu ajifunze. Na hapa tutaanza mwanzo wa kitabu baada ya utangulizi kwa kusoma tu definition ya hedhi kilugha na kisheria. Mtunzi anasema ma huwa alhaidhu, ni nini hedhi? At-taarifu lughawi wa shar'i. Hii ni definition ya kilugha na ya kisheria, ni maelezo kuhusiana na hedhi kilugha na kisheria ni nini. Alhaidhu lughatan, hedhi kilugha, asayalanu ni uchuruzikaji. Chochote chenye kuchuruzika husemwa hadha, kimechuruzika. Taqulu hadha alwadi idha sala, utasema hadha alwadi. Wakati gani utasema hivyo kwa Kiarabu? Idha sala, pindi yakichuruzika maji ya bondeni. Hadha alwadi maana yake yamechuruzika maji ya kwenye bonde, yani kutokea juu kuja chini. Na utasema pia hadati shajaratu. Wakati gani utasema hadati shajaratu? Idha sala samghuha, pindi ukichuruzika utomvu wa mti utasema hadati shajara. Sio kwamba umepata hedhi mti, la, maana yake ni kwamba umetoka kwenye huo mti utomvu wake. Wa shar'an, na kisheria, damu jibillatin ni damu ya kimaumbile, ai damun, yani ni damu ambayo jubilat alaihi almar'atu, ameumbwa juu yake mwanamke, ni umbile lake. Fahuwa min tabi'atiha, basi hiyo damu ni tabia yake, ni maumbile yake. Wa khilqatiha, ni tabia yake na ni maumbile yake kupata hedhi. Kama fi almisbah almunir lilfayumi, kama ilivyokuja hivyo katika almisbah almunir, utunzi wa Alfayumi, kwamba hedhi damu jibillatin ni damu ya kimaumbile. Yakhruju min aqsa rahimi almar'ati, hutokea juu ya mfuko wa uzazi wa mwanamke mwisho, tofauti na damu ya ugonjwa ambayo inatokea kwa chini kwenye mshipa unaoitwa al-adhilu. Ala sabili sihati, damu ya hedhi hutokea juu ya njia ya uzima wakati wowote. Ikiwa hiyo damu imetoka kwa sababu ya ugonjwa, hiyo haihesabiwi kwamba ni hedhi. Min ghairi sababi alwilada, hutoka damu ya hedhi pasi na sababu ya kuzaa. Ikiwa imetoka damu kwa sababu ya kuzaa inaitwa damu ya nifasi. Ikiwa imetoka wakati wa kuzaa ni damu talqi, damu ya uchungu, ni damu ya ugonjwa, isipokuwa kwa sharti zake itakuwa ni hedhi. Ama ikiwa imetoka baada ya kuzaa, hiyo itakuwa ni damu ya nifasi na ina sharti zake. Kwa hiyo damu ya hedhi haitoki kwa sababu ya ugonjwa. Damu ambayo imetoka kwa tatizo fulani haihesabiwi kwamba ni hedhi wala nifasi. Na damu ambayo imetoka kwa sababu fulani, sio maumbile tu, hiyo pia haihukumiwi kwamba ni hedhi. Na damu ambayo inatoka wakati wa kuzaa pamoja na ambayo inatoka baada ya kuzaa siyo damu ya hedhi, kama qala Sheikh Zakaria al-Ansari fi Asna al-Matalib, kama alivyosema Sheikh Zakaria al-Ansari katika utunzi wake Asna al-Matalib. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال، وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال. ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال،